Wachezaji wetu wanaendelea kuibuka.
Unaamini katika hilo Mnandi?
Tunaamini kwa sababu nchi yetu ya Tanzania tunaijua. Lazima tuamini nchi yetu ya Tanzania tunaijua, hayo mambo yapo sana sana. Kwa hiyo yani lazima tuamini hivyo vitu na tunaendelea kufanya kazi. Wachezaji wetu wote ambao wamepigwa password tunaendelea kuwafungua sasa hivi, wanaendelea kung'aa.
Na Mnandi, leo mmepata matokeo goli 3-1, lakini mashabiki wanasema kwamba mlistahili kupata zaidi ya hii kutokana na timu yenu sasa hivi na ubora ambao watu wengi wanategemea magoli mengi zaidi ya Mbeya City.
Hatuwezi kufanya kutumia nguvu kubwa zaidi ya Mbeya City. Yaani Mbeya City wa kumpiga na shoti gani? Huyu unatumia lungu tu. Kwa tushampiga lungu kipindi cha kwanza, shughuli imeisha. Kipindi cha pili tumerudi Bunju, tumefanya mazoezi. Hatuwezi kutumia nguvu kubwa, tuna mechi kubwa sisi. Tunawakilisha East Africa. Sawa? Sisi tunawakilisha East Africa, kwa nini tupate shida kutumia nguvu kubwa? Kwa hiyo sio muda wa kutumia nguvu kubwa sasa hivi. Huu ni muda wa kutumia nguvu ya kawaida. Ndio maana kipindi cha pili tulikuwa mazoezini. Tumemaliza shughuli, tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa tarehe 20. Kama ikiwezekana watupe mechi moja ya ligi ili tuendelee kuweka mipango sawa sawa.
Mechi moja ya ligi wakati katikati hapa mnaenda kucheza na Al Masry finali.
Watupe hata mechi moja tuendelee kupata mazoezi. Sisi tumezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira. Hatukuzaliwa sisi kwa ajili ya kucheza tennis. Tunacheza mpira wa miguu. Sawa? Hatuchezi mpira wa mikono, tunacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo binafsi watupe hata mechi moja nyingine hapo. Tuendelee kupata confidence ya kutosha.
Fainali mnayo na mnatamba nayo Mnandi.
Fainali tunayo na ubingwa tunao wa Afrika. Zamalek leo aliposikia sisi tumempiga ndugu yake kajigongesha kwa Stellenbosch. Yule pale kakimbia.
Amewakimbia kama ndugu zenu wale.
Katukimbia. Katukimbia. Zamalek katukimbia sisi sasa. Zamalek kwa kutolewa na mtoto mdogo yule. Katoa sare South Africa akafungwa nyumbani kwake Kizembe. Zamalek aliposikia Simba katoboa kakimbia. Sasa na sio lengo letu kumdhalilisha.
Mnandi wa Tanzania ambao wanaishi South Africa wanakuambia kwamba Stellenbosch ni timu ya kuogopwa sasa hivi katika ligi yao.
Sio hao tu. Walikuja wale nani wale? Orlando Pirates wamekula chuma hapo. Kaizer Chiefs katupiga 4 kaja hapa kala chuma 3. Unaniambia huyo ambaye hata kwenye ramani ya soka hayupo duniani. Yaani huyo unatutarajia huyo? Huyo kama mahindi ya mchipu.
Hivi waamini surprise package ya mtu wa kwanza anayefanya kitu kikubwa huwa anaenda mbali sana. Stellenbosch ndio hatua yake ya kwanza amefika pale. Huoni kama anawezekana upinzani mkubwa kuliko unavyozungumza kwamba hayupo kwenye ramani ya soka?
Huyo kaingia kwenye wakati mbaya, yani kaingia kwenye wakati Simba anahitaji ubingwa. Kwa hiyo kaingia kipindi kigumu sana. Yaani akija hapa tu anakandamizwa kwenye pipa la petroli la mafuta lile. Anaungua, tunamaliza shughuli. Mimi nakuahidi baada ya mechi kisha anaweza kala goli 7 hiyo.
Nani?
Huyu Stellenbosch anaweza kula 7 huyo.
We Mnandi wewe.
Mimi nakwambia kwa sababu wale hawapaki basi. Wale watataka kupishana.
Tunahifadhi Mnandi.
Hifadhi maneno yangu. Yaani wamekoswa sana 5. Hao Simba hii.
Stellenbosch 7.
Simba hii inataka ubingwa. Kwa huyu mtoto mdogo huyo.
Wewe njoo huku.
Yaani ndio kwanza anavalishwa nepe ashindane na Simba.
Ah, Mnandi.
Bwana tuko nafasi ya 4 saizi Afrika.
Mbona kama vile unamdharau?
Ukimwangalia kwenye renki uko nafasi ya 21 huko. Piga hesabu tumemzidi nafasi ngapi?
Mnatuma salamu.
Salamu mapema. Hapa ndo kwanza ulikuwa unaiona Tanzania kwenye simu. Ndo kwanza wanakuja Tanzania. Terminal 3 yenyewe hawajui. Ndo kwanza watatua hapa. Wanapona hao? Hao hawaponi, lazima wafe.
Okay, nani hawaponi?
Hao Stellenbosch, hao wamekufa. Yaani hapa ukija hapa waje na mapochi yao yani kwa ajili ya kupaki magoli. Kurudi nayo South Africa. Sisi tupo kikazi zaidi. Ya, tupo kikazi zaidi.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.
Malaika.